Mwandishi ambaye ameandika mengi kuhusu malezi ya watoto, hasa tukizingatia kwamba tuko katika nyakati ambazo kuna ukuaji mkubwa sana wa teknolojia, hasa masuala ya kidijitali. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaathiri ukuaji wa watoto kihisia, kiroho, lakini pia hata afya ya akili. Sasa tunakukutanisha na mwandishi ambaye ameandika yote hayo, ameandika andiko ambalo linajumuisha yote hayo, namna ambavyo unaweza ukamlea mtoto katika mazingira hayo na akakua vizuri, akawa na afya njema kiroho, kiakili, kimwili, lakini pia hata kihisia. Na ni kitabu ambacho sasa kiko sokoni, kitabu ambacho kinajulikana kama Parents Guidance and Personal Care for Children, na kitabu hiki kimeandikwa na Adveline Minja ambaye tunakukutanisha naye hapa kuzungumzia zaidi, angalau tupe tu kidogo yale ambayo yanapatikana katika kitabu chake, lakini kwa wewe ambaye unatamani kufahamu zaidi unaweza ukapata na ukasoma ukaelewa zaidi yaliyomo ndani. Minja, karibu sana.
Ni hivi karibuni.
Naam.
Asante sana, nashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Naam, Hilda, unaweza kuendelea.
Naam, karibu sana.
Asante.
Na pengine tufahamu kidogo kuhusiana na kitabu hiki ambacho umekiandika, zaidi ukilenga kuhusiana na wazazi pamoja na watoto.
Okay, yeah. Hiki kitabu ni mwongozo wa wazazi wa malezi bora kama alivyosema mwenzetu hapa, katika mazingira yetu ya mwendokasi kiteknolojia ambayo inamathiri sana mtoto wa sasa hivi katika kukua. Na hii nimeiona mimi kabisa kutokana na uzoefu wangu kama mwalimu, lakini pia kama mzazi, jinsi gani maendeleo kasi haya katika mazingira yetu tunaishi ya kileo yanavyo
Athiri.
athiri jinsi ya kulea watoto. Kwa hiyo nikaona niandike hichi kitabu niweze kuwa na conversation na wazazi, mazungumzo na wazazi, jinsi gani wanaweza kujisaidia ili kujisaidia kulea watoto vizuri katika mazingira haya ya kidijitali na madhari yake yote yanayomwafekti mtoto.
Mazungumzo. Ndio. Umekuwa mwalimu kwa muda mrefu na umekuwa karibu pia na watoto, hasa wakati huu ambapo teknolojia imekuwa ikikua. Ni changamoto gani ambazo umeziona?
Oh, kuna changamoto nyingi sana. Ukiangalia sisi tulikokulia, ambapo tulikuwa hatuna maendeleo kasi ya teknolojia, kwa hiyo tulikuwa hatuna access to, yeah, kulikuwa kuna kuwepo kwa cell phones au hizi simu za mkononi.
Uwepo simu hizi, teknolojia.
Sasa watu wanapata information zote kwenye kiganja chao cha mkono.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata kama wazazi au jamii nzima wote tuko tu kwenye hizi simu, tuna pay more attention kwenye simu badala ya kuwa na watoto, kuwa na mahusiano yao na karibu. Mazingira yake yanaathiri mtoto vile anapoteza muda mwingi kuwa kwenye hizi mitandao ya kiteknolojia, iwe ni simu, iwe ni TV, iwe ni... Kwa hiyo hiyo imeleta matatizo kwamba watoto wanashindwa kutofautisha hata yale wanayoona na kuyarelate kama ni real au ni myth, yani yeah.
Kama uhalisia.
Kwa hiyo inawapunguzia muda pia wa kujifunza na kuelewa na kutofautisha yapi ya ukweli, yapi ya kuigiza.
Tumeona pia baadhi ya wazazi au walezi wakiwa wanawabembeleza watoto kupitia sasa hizi teknolojia.
Kabisa kabisa.
Vipi kuhusiana na hilo?
Hilo ni kwamba ni la kupigia debe sana kwamba wazazi tujiangalie zaidi, turudi nyuma, tuone jinsi ya kubadilisha mfumo wa kulea watoto, kwa sababu tumefikia hatua kwamba tunaona ili kumfanya mtoto asikusumbue asinini, tumpe hivi vitu akae navyo anaangalia, lakini pia tunasahau kwamba haviko controlled. Hujui mtoto anaangalia nini wakati wewe hauko pamoja naye. Lakini pia ni mazingira yetu ya kileo ambayo yamemfanya mzazi yuko busy na kazi sana kiasi kwamba anachoka, akirudi pia hataki mtoto amsumbue kwanza. Akirudi kazini hana ule muda hata wa kujua sasa mtoto ameendeleaje kwa siku nzima.
Hata kama alikuwa naye nyumbani na mtoto wa kazi, siku hizo watoto wa kazi wameachiwa wadada tu, hata kupata ile feedback ni wachache sana wanapata feedback, leo mtoto alikuwa hivi. Alafu ikiwa shuleni pia inakuwa ni vigumu wazazi kupata muda kujihusisha na masuala ya watoto. Watoto wana challenge gani kule shuleni? Umeweza kuwa na muda na mtoto wako kumuuliza shuleni ilikuwaje leo, umepata challenge gani, changamoto gani katika siku yako ya leo ya shule?
Ndiyo.
Na watoto nao sasa, kwa kuwa ni vitu ambavyo kila mtu anavyo, hizi vigadget vya technology, inabidi na wao wanataka kubaki navyo vina. Kwa hiyo kuna ile disconnect na ile gap kati ya mzazi kujitambua kwamba bado wajibu wake wa kumlea yule mtoto na kumguide uko pale pale, hata kama haya maendeleo kasi tunapambana nayo vile vile kama ambavyo na yenyewe anatujia kwa kasi, kabla hatujajiadjust kitu kingine kimeshakuja, watu wamesharukia huko. Yeah.
Sasa umegusia hapo kwamba sasa hivi kuna si niseme ni kasumba au ni mtindo sasa hivi kuna watoto wengi sana wanalelewa na wafanyakazi wa nyumbani.
Nyumbani.
Sasa hawa wafanyakazi ndo wako nao muda mwingi, watoto wakiwa shuleni, baadaye wanakuja kukutana na wafanyakazi, na ujumbe ambao umeweka kwenye kitabu chako ni kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwenye kundi kama hili umelifikiriaje? Kwa sababu hawa ndio wana jukumu kubwa la kuwalea watoto sasa hivi, na pengine inaonekana kama kuna ombwe hivi kwenye elimu ya malezi na vitu kama hivyo, na vitabu kama hivi ambavyo mnaviandika pia na lugha ambayo mnaitumia pengine inaweza ikawa ngumu kwa wao kupata ujumbe wenu.
Yeah, ni kweli kabisa, lakini pia kuna mpango wa kujaribu kukitafsiri kwa Kiswahili ili kuweze kuwafikia wengi kwa lugha ambayo wanaielewa. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba labda jamii itafaidika kwa nyenzo ambazo nimeziandika kwenye hiki kitabu kimsaidia mzazi katika mazingira haya ya kileo ya kiteknolojia. Kutakuwa labda na workshops, saa nyingine tutawafundisha wazazi jinsi ya kujaribu zaidi kuwa karibu na watoto wao au watoto wa kazi, kama workshops labda tuwahimize pale wanapoweza makanisani au kwenye community zetu, kwenye magrupu yetu ambayo tuna siku hizi tumeform magrupu mbalimbali ambayo hata na wazazi wengine wanajitahidi kuwepo kuendelea kutoa huu wito kwamba jamani, kuna njia nyingine rahisi ambayo inamwezesha kujua mtoto wako anaendeleaje nyumbani, hata unapomwacha na mtoto yule wa kazi, jinsi gani umsaidie na huyo mtoto wa kazi ili asaidie na mtoto wako pia, kutokana na ile kuelewa. Tatizo kubwa ni ule uelewa kwamba nifanyeje ninapopata changamoto hii. Kwa hiyo kuna nani ya elimu pale ya kuelimishana kuanzia yule mtoto wa nyumbani na yule mzazi mwenyewe, alafu na mwanafunzi mwenyewe. Tutajaribu kwenda mashuleni pia kuongea na walimu na wazazi jinsi gani pia mzazi awe active kwa kujua mtoto shuleni anaendeleaje, kuattend some, yeah, those.
Sasa kitabu chako kimeangazia vipi kuhusiana na swala la ukatili? Kwa sababu watoto wamekuwa wakikumbwa na ukatili mbalimbali wa kingono, ukatili wa kimwili, lakini pia hata ukatili wa kwenye mtandao. Kuna sasa hivi kuna masuala ya cyberbullying.
Yeah, cyberbullying is a problem and nimejaribu kuiaddress kidogo kwamba kuwa aware, ile kuwalati watu wajue kwamba wanapoachia watoto na hizi TV au simu nini, kuna wengine hata wana habari kwamba kuna parental control, kwamba una jinsi ambavyo unaweza kucontrol mtoto asiende mbali.
Ndio.
Lakini hiyo ni challenge hata sisi walimu tukiwa mashuleni, umepanga kitabu vizuri kabisa, lazima tufundishe na kupitia TV, mitandao hii, alafu all of a sudden vitu vina intercept ambapo hujui hata ufanye nini.
Yeah.
Ndio mazingira tunayoishi, ambayo sasa hapo ni kuwaelimisha watoto na kuwaambia unapoona kitu ambacho sio sawa kiseme. Sasa tatizo ya wale wanaokuwa bullied, wanaogopa kusema at the right time.
Ndio.
Yaani ule wakati umeona kwamba hiki kitendo sio vizuri au unatendewa hivi, ripoti mapema ili kiweze kushughulikiwa. Unaweza ukawa ni mwalimu wako uko comfortable naye kumwambia huyu mwenzangu ananibully shuleni au nyumbani au majirani. Tukiwa na hiyo kasumba ya kuwahimiza watoto wetu wajifunze kuripoti vitu ambavyo wanaviona haviko sawa kwao, wameambiwa wafanye kitu ambacho Sivyo au anahisi kwa nini ifanye hivyo, akiripoti mapema kuliko kukaa nacho au kucomply. Ni vigumu kwa sababu wanawatishia, ukifanya ukisema hivi tunaweza kukuharm zaidi.
Atakuwa.
Kwa hiyo mtoto inabidi tu ni ile elimu zaidi ya kuwasisitizia na kuwaelimisha hayo mambo ambayo yanatokea, ili wakiaspot, ili wakiyaona wajue hii ni danger, hii tusifate. Ingawaje sio rahisi sana, lakini bado ni kusisitizia jinsi gani tuwaelimishe wawe conscious, waweze kujua kwamba mtu akini approach this way or that way ni danger.
Umekuwa ukifanya kazi na watoto zaidi ya miaka 27 sasa, na labda hilo kwa namna yote limekusukuma katika uandishi wa hiki kitabu ama pia kuna simulizi binafsi?
27, correct, yes. Both, yote mawili.
Ndio.
Yeah, kwanza kama mzazi, alafu kama mwalimu kwa miaka 27 hiyo, na nimeweza kuwa kwenye jamii mbili, ya nje na hapa, nikaona zile kasumba au mila na utofauti ule, alafu pia nikapata bahati nikaanzia elimu ya chini, elimu ya kati na elimu ya juu, meaning preschool, elementary, middle school and high school.
Na utofauti.
Kwa hiyo wakati nalea watoto wangu nilianzia na daycare centers ambapo hapo sasa nilijifunza mengi kuhusu wazazi na jinsi ambavyo wana challenges za kulea watoto. And hizi challenges ni universal challenges za parenting, ni za wazazi wote, ziko kote, nchi zilizoendelea, nchi maskini, tajiri, poor, wote wana haya matatizo sasa hivi.
Ziko kote.
Kwa hiyo unajikuta kwamba wote wana struggle jinsi gani walee watoto kwa maadili mazuri, malezi bora yaweje. Sasa wengi wao wako ni ile tu kuwapa ule uwezo wa kufahamu, kuwapa nyenzo za kuwakumbusha kwamba malezi bora ni hivi. Imefikia kizazi chetu, labda tumekuwa marafiki zaidi na watoto kulikoni ambavyo tunatumia ule uwezo wetu wa malezi kama mzazi, kwa sababu nilikokulia mimi enzi hizo mazingira, kila mtu anamjua mtoto mwingine, mzazi anamlea, analea jamii nzima.
Mwingine na mtoto. Anasema mtoto alikuwa wa jamii.
Mtoto alikuwa wa jamii. Siku hizi hata ukiongea na mtoto tu mtu atakuhisi vibaya, yani hatuna tena ile faith na watu kunani. Kwa hiyo hiyo imeshafutika, lakini bado tunaweza kurudi nyuma tukasema pamoja na kwamba tunaishi kwenye mazingira ya kileo ya kisasa, bado wajibu wetu kama wazazi uko pale pale. Tusiwe marafiki zaidi na watoto tukashindwa kuwa discipline. Lakini jinsi gani ya discipline uweze kuwa na malezi bora ndio hichi kitabu kinagusa. Kurudi kwenye swala lako kwamba ni nini kilinipush kuandika sasa, hiyo mzazi mimi mwenyewe nikaona kuwalea watoto wangu na watoto wengine ni jambo bora, lakini pia toka nikiwa nasoma chuo kikuu hapa Tanzania, likizo zangu ndefu nilikuwa nafundisha shule ya msingi, ilikuwa kwenye kijiji changu inaitwa Moshi Bishop Secondary School, nafundisha history and geography. Kwa hiyo nilipopata watoto wangu nikaona ni njia ya kuendelea nani watoto wakaenda middle school, na mimi nika jump into middle school and high school as a substitute teacher mpaka nimerudi huku. Kwa hiyo ile kuwa na opportunity ya kufundisha watoto kuanzia preschool to 18 years old high school imenisaidia sana katika kuunda hichi kitabu.
Mwalimu, tunakushukuru.
Asante sana.
Sasa tuambie tunakipataje sasa?
Hiki kitabu sasa hivi tuko kwenye pre launch orders, kitatoka sometimes this week, nitawapeni tarehe ya kutoka, lakini kinapatikana kwenye website yangu ambayo ni wisdomthrives.com, lakini pia kitapatikana kwenye store zetu hapa Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini pia Amazon kwa wale ambao wanajua sana mambo ya vitabu kwenye mitandao au
Yeah.
Unaweza kupata huko.
kuoda Amazon ya .com. So local and international, it will be available in the stores and websites.
Tunashukuru sana mwalimu.
Yeah.
Wakati huo pia tukisubiri mpango wa kupata Kiswahili.
Wakati huo tukisubiri. Yes, na wakati huo tutakuwa tu kwenye mpango wa kupata nani version ya Kiswahili.
Nakala za Kiswahili. Asante sana.
Asante mwalimu kwa kutusaidia namna ya kuwalea watoto wetu vizuri.
Nashukuru.
Shukrani.
Asante sana.
Na nitakuja kuwajulisha rasmi tarehe ya kulaunch the book and then kila mtu atapata kopi ili tuweze wote kusambaza ujumbe mzuri kwa wazazi.
Nitashukuru na mimi nikipata kopi yangu.
Kama mzazi mtarajiwa.
Karibu mtarajiwa, mimi mzazi.
Yeah, kina watu wote, wazazi, hata kama utakuwa ni uncle, ni auntie. Kwa hiyo unaweza ukawa na zawadi
Unabaki tu kusema mtarajiwa, mtarajiwa.
Asante sana. Tunakushukuru sana, karibu sana.
Asante.
Adveline Minja ambaye ni mwandishi wa vitabu. Tumefahamu mengi kuhusiana na kile ambacho amekiandika kubwa, kilenga kuwagusa wazazi pamoja na watoto, lakini walezi pia, hasa katika malezi na makuzi ya watoto. Amekuwa mwalimu kwa zaidi ya miaka 27 akiwa na uzoefu mkubwa pia wa kufanya kazi na watoto kwa ukaribu.